Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inaendelea kutekeleza jukumu lake la msingi la kuendesha mchakato wa ajira, ikiwa ni pamoja na kusimamia au kuendesha usaili kwa wale ambao wametuma maombi ya kutaka kuwa watumishi wa umma. Kuanzia tarehe 14 Januari mpaka tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2025, kada ya ualimu inaendelea na usaili wake. Leo Katibu wa Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma Bwana Miki Kiliba amepata nafasi ya kutembelea kituo cha usaili cha mkoa wa Singida. Amepata nafasi ya kuzungumza na viongozi waandamizi wanaosimamia zoezi hili, lakini amepata nafasi ya kuzungumza na wasailiwa.
Jamani, habarini za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ehe, mmeamka salama? Najua walimu mmezoea, yani nyie ni watu ambao mnafuata utaratibu, kwa hiyo naona mko vizuri. Lakini kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kupata nafasi hii, kwa sababu nafasi tulivyotangaza tulipata maombi 207,000 na kitu, kwa hiyo tuseme 208,000, lakini katika wale 208,000 waliokuwa shortlisted kwa maana ya kuchaguliwa kuja kwenye usaili walikuwa 170,000 kwa nchi nzima, ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani akatoka 200,000 mpaka 170,000. Wenyewe ndio umepata bahati ya katika ule mchujo wa kwanza ameweza kuitwa kwa ajili ya usaili. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi ninawaomba, nimeshaongea na wenzangu, wameshawapa maelekezo, na nyie bahati nzuri ni walimu, mnaelewa ni maana ya kufanya usaili. Kwa hiyo ningeomba tu mfuate zile taratibu ambazo wamewaeleza, na naamini mtafaulu. Na hata kama tukishachukua wale 14,600 na kitu wale, bado tutakuwa nyinyi ambao mtakuwa mmefanya vizuri, wale ambao watakuwa wamefanya vizuri lakini hawakupangiwa, bado tutaweka kwenye data bank yetu. Sekretarieti ya Ajira ina data bank yake ambayo inaishi, zile kumbukumbu zinakaa kwa muda wa mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais ikimpendeza akatoa kibali cha ajira, tutakuwa tunajua tuna akiba ya kutosha kwenye data bank yetu, tutawachukua. Kwanza nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ili kuweza kueleza jinsi ambavyo nimeona hali ya usaili katika kituo cha usaili wa walimu katika mkoa wa Singida. Kwa ujumla naweza kusema tu nilivyoona, nimeona usaili umekwenda vizuri na kuna mwitikio mkubwa, kwa sababu tulikuwa tunatarajia wasailiwa kwenye 532, lakini waliojitokeza ambao wameweza kufanya usaili ni 448. Kwa hiyo ni namba nzuri kabisa na wote wameweza kufanya usaili wao kwa utulivu mkubwa. Lakini pia nawashukuru sana wasimamizi wa kituo hiki cha Singida ambao wameongozwa na kiongozi wa eneo hili ambaye ni mkurugenzi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo bado tunaendelea kushirikiana na taasisi hizo, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu pamoja na Ofisi ya Rais Utumishi katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda vizuri. Lakini pia nimetembelea vituo vingine tangu walivyoanza tarehe 14. Nilitembelea kituo cha Dar es Salaam, cha mkoa wa Dar es Salaam ambacho kiko kule Kigamboni, ambako nako usaili uliendeshwa vizuri. Kama kuna changamoto ni changamoto ndogo ndogo ambazo wasimamizi wa vituo waliweza kuzitatua kwa wakati na usaili ukaweza kufanyika vizuri na kwa umakini mkubwa. Lakini pia nimetembelea kituo cha mkoa wa Pwani pale Kibaha siku ya tarehe 15 ambako nako usaili ulikwenda vizuri na hadi leo wanaendelea vizuri. Tarehe 16 nilitembelea kituo cha Morogoro ambao wanafanyia usaili wao katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, nako usaili unakwenda vizuri. Hata wasailiwa wenyewe ukiongea nao kwa kweli kwa kiasi kikubwa wameridhika na hali inavyokwenda. Lakini jana tarehe 17 nimeshiriki katika usaili wa kituo cha Dodoma ambako ndiko makao makuu ya serikali pale kwenye eneo letu la Sekretarieti ya Ajira kule UDOM, na kwenye usaili umekwenda vizuri sana, na namshukuru sana katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, ndio alifika kutufungulia ule usaili, naye aliridhika kwamba ule usaili umekwenda vizuri. Leo niko hapa Singida kama nilivyosema, usaili umekwenda vizuri, lakini pia katika ninapotembelea napata nafasi pia ya kuongea na wale wanaosimamia.
Pamoja na wasailiwa ili kuweza kuwapa matumaini kwamba wajitahidi kuhakikisha kwamba wanakuwa watulivu kwenye vyumba vya usaili ili tuweze kupata walimu wazuri ambao tuweze kutekeleza hiki kibali cha ajira 14,000 karibu na 700 ambacho kimetolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kujaza nafasi za walimu. Kwa hiyo tumewapa moyo na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, na wale ambao watafanya vizuri lakini hawatapata nafasi ya kuajiriwa, basi watakuwa kwenye kanzidata yetu ya Sekretarieti ya Ajira, na nafasi zitakapotokea tu basi wataweza kuajiriwa bila kulazimika kurudia usaili. Kwa hiyo nawashukuru sana, naendelea kuwapa moyo wale ambao bado hawajafanya, wajiandae vizuri, kwa sababu kuna changamoto ambazo tunakutana nazo kwamba kwa mfano mtu anatakiwa aje na vyeti halisi vya elimu yake, lakini siku ya kusailiwa haji na vyeti. Kuna vitambulisho, kuna kitambulisho cha NIDA, lakini pia kuna kitambulisho cha leseni ya udereva na vitambulisho mbalimbali ikiwemo barua ya mtendaji wa serikali ya mtaa au shehia. Lakini bado kuna vijana wengine wanakuja bila hivyo vitambulisho. Matokeo yake tunashindwa kuelewa kama ni wao, kwa hiyo inabidi tuwaache kwenye usaili huu. Kwa hiyo naendelea kuwasihi sana wazingatie yale maelekezo ambayo tumekuwa tukiyatoa ili yazingatiwe katika usaili kabla usaili haujaanza, wahakikishe kwamba kile kinachotakiwa wanakuja nacho ili kuwawezesha kufanya usaili.
Usaili wa kada ya ualimu unaendelea kufanyika katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Na usaili huu unasimamiwa au kuratibiwa na ofisi za serikali za mikoa chini ya ofisi ya katibu tawala wa mkoa husika. Katibu wa Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma anaendelea kutoa salamu za pongezi na salamu za shukurani kwa makatibu tawala wote nchi nzima kwa namna wanavyoendelea kulisimamia kwa uadilifu mkubwa zoezi hili muhimu.
Kipekee naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana makatibu tawala wa mikoa kwenye ofisi za wakuu wa mikoa zote ambazo usaili huu unaendelea, kwa sababu wao ndio wanaratibu zoezi hili katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo wametupa ushirikiano mkubwa sana, na kufanikiwa kwa zoezi hili kunawategemea sana wao. Kwa hiyo naomba niendelee kuwashukuru sana kwa commitment yao, yani wamejitoa kweli kweli, na wasaidizi wao wanaendelea kutupa ushirikiano wa karibu sana kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda vizuri, lakini pia kuhakikisha kwamba linakwenda kwa amani na utulivu. Kwa hiyo kote tunakofanyia wanaendelea kulisimamia vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuendelea kutusupport. Asante sana.
Mwaka huu Mheshimiwa Rais ametoa vibali vyenye nafasi 14,680 kwa ajili ya walimu wa awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari pamoja na elimu ya mafunzo ya ufundi stadi. Namna mchakato huu unavyoratibiwa kwa ufanisi mkubwa unaipa Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma nafasi ya kuwa kituo bora cha ajira katika utumishi wa umma, na kazi hii bado inaendelea.